Yalivyotokea, uniambie nini kilichotokea labda.
Chomaanisha ni kwamba mara nyingi timu za Waarabu zinapokuja katika mazingira mataifa kama ya kwetu huwa mara nyingi hawapendelei sana kufungwa, wao wanatamani tu kushinda. Lakini mara mwisho Simba iliweza kushinda kabisa vizuri kihalali, lakini wale mazingira ambao walionyesha kama vile kutokufurahishwa na ushindi. Lakini pia tumeona baadhi ya ukiangalia katika historia ya mpira wetu Afrika, timu zetu zimekuwa zikipata changamoto sana wakati zinapoenda katika hizo nchi za Arabu. Nyinyi ilikuwaje kwenu?
Sidhani kama swali lako linajenga msingi wowote. Kwa kifupi, sisi tumewafunga hapa na tumekwenda kwao tumewafunga. Tunaendelea na mashindano kwa maana kwamba tuna break ya siku moja hapa, timu itarudi tena kwenda Angola kwa ajili ya kwenda kucheza mechi na Bravos. Hilo ndio jambo kubwa. Sisi tumeshafunga Waarabu wengi, tumeshawafunga Al Ahly wakiwa mabingwa, tumeshafunga RS Berkane, tushafunga Wydad. Hiyo habari ya kufunga Waarabu haiwezi kuwa sherehe kwetu. Sisi tunachoangalia kwamba timu yetu ishinde kwenye hatua inayofuata kwenye robo finali.
Mwenyekiti, inawezekana mnakoelekea kule Angola timu ya Simba ikafuzu ikiwa ugenini kabla haijaja Benjamin Mkapa kumalizana na Constantine.
Hayo ndio mambo ambayo tumejiandaa nayo.
Mechi ya Angola itakuwa ni ngumu kwa sababu Bravos akipata ushindi mbele yenu atakuwa na alama 9 sawa na nyinyi. Mmejipangaje kama uongozi?
Mimi naomba tuache kutumia mambo ya calculator. Tuangalie namna ambavyo sisi tunajiandaa kwenda kucheza mechi. Tumewafunga Bravos hapa, tunajipanga kwenda kucheza nao kwao ili tupate ushindi. Hayo mambo ya kusema nani kashinda nani kafungwa, mimi naona ndo mwaka huu yamekuwa mwanzoni. Sasa watu wanaanza huyu kama tunataadisha, yani huyu akiongeza mbili yule amfunge huyu, haya mambo hayawezi kuwa hivyo. Mpira unachezwa kwamba sisi tuko katika nafasi ya pili kwa maana ya difference ya goals. Tutaenda kucheza tena mechi nyingine inayofuata na tutakuja kumalizia mechi yetu hapa nyumbani. Hayo mambo mengine yote ni mapambo ambayo sisi hatuoni kama yana faida yoyote.
Mwenyekiti, Simba hivi sasa inafanya vizuri, pengine kama viongozi mmeona pia ipo haja ya kuzidi kuongeza nguvu, kwa maana kuongeza wachezaji kwenye dirisha hili.
Mabadiliko ambayo tutayafanya tutatangaza rasmi kwa taratibu tulizojiwekea.
Na mpango mkakati labda wa timu pengine upoje ikiwa mnakwenda kucheza mechi ya pili away?
Timu itaondoka hapa kesho kwenda Angola kwa ratiba iliyopangwa. Kama kutakuwa na mabadiliko tutawaarifu. Asanteni sana.
Mwenyekiti, swali la mwisho tafadhali.